Amekula chakula ya Kamau na ameenda na maresidents, sijui mahali alitoka nao mavijana na wamama, watu almost 200 wakakula bill ya 29,000. Then sisi kuconfirm na yeye anakataa, yeye anasema ya kwamba alikuwa anatafuta nafasi sana ya kufanya revenge kwa duka ya Kamau. Mr. Speaker, Nyamu amesema na mdomo yake ya kwamba hakuna kitu yenye tunaweza mfanyia Mr. Speaker, na messages ziko hapa Mr. Speaker. Amesema ya kwamba hata anaweza tupiga malisasi Mr. Speaker. So sisi
Oya. Oya, na msonge nyuma ba, songeni nyuma. Songeni nyuma. Maiki nango. Ngane. Ngane. Karen Nyamu.
Suduru chien. Kamau. No. Oria. Oria.
Karen Nyamu lipa 29. Nyuma. Bado ng'ato to tam kama rach.
Karen Nyamu lazima atoe pesa. Toa pesa Karen.
So Mr. Speaker, nikiendelea Mr. Speaker, kila mwanabunge anajua ndugu yetu Kamau amejikakamua Mr. Speaker, akafungua biashara pale kando ya Mama Lucy Mr. Speaker. Ye kufungua nini kibanda yake pale, alitarajia hiyo kibanda ninamlipia rent na inamsaidia na shosho yake, juu shosho yake ndio mtu tu amebaki naye. Huyu ni orphan Mr. Speaker. Then Karen Nyamu anatoka Mama Lucy anaona duka ya Kamau Mr. Speaker. Then hapo yeye ndiye ameenda hapo direct. Kuna mtu alimpeleka hapo. Yeye ndiye ameenda direct akauliza, hii ndio duka ya Kamau? Na alikuwa na wananchi Mr. Speaker siku ya Idi Mr. Speaker. Na Mr. Karen Nyamu, Madam Karen Nyamu akakula bili ya 29,000, ndio hii hapa. Akakula bili ya 29,000 akakosa kulipa ndugu yetu Kamau wa Kisumu. Kamau saa hii duka yake iko chini kabisa kibiashara. Karen Nyamu alikula kila kitu, chimondo, chips, kuku, hadi kuku yenye kuku imeiva bado alienda hadi nayo. Soda wameenda hadi na machupa. So tunaambia Karen Nyamu, if you are a woman enough, kosa kulipa Kamau wa Kisumu pesa yake. Mimi mwenyewe amenitusi. Message iko hapa. Ametuambia sisi machokora. Anaweza tupiga malisasi. Ako na protection ya William Samoei Ruto, hakuna mahali tunaweza mpeleka. Amesema hatalipa Karen nani Kamau wa Kisumu deni yake na hatalipa. So sisi tunasema kama ndio maviongozi tunakuwa nao katika nchi yetu ya Kenya, then tujui mahali tunaenda. Huyu mama kuna mahali anati anataka women rep Nairobi. Nani anaweza chagua mama kama huyu?
Hakuna.
Nani anaweza chagua Nyamu?
Hakuna.
So sisi watu wa Jacaranda, ukiguza one umeguza wote. So tunaambia Karen Nyamu, nimekubali mimi ni chokra, nimekubali mimi ni mtoto wa maskini, yes, nakubali, lakini lipa Kamau wa Kisumu deni yake. Na nyinyi hamjui mahali shida imetokele. Wakati tulienda State House, Karen Nyamu ndiye alituita. Hiyo time ilipata kama mimi Oria na msupport. Akaniita, nikachukua mandugu zangu ni tukaenda pale State House. Tukarudi na mkono tupu. Kamau kulia pikipiki yake. Nyamu akasema ati tulikuwa tunataka kumuua kisiasa. That's why alikuwa anatafuta mbinu yote. Si tulikuwa tunadhani hizo vitu zimeisha. Alikuwa anatafuta mbinu yote afanye revenge. Ndio yeye amekula kila kitu kwa hoteli ya Kamau. Amekataa kulipa. Ameenda hadi na chupa. Na Karen Nyamu tena pia alikuwa ananitaka. Mimi siwezi taka Karen Nyamu. Alikuwa ananitaka. Alikuwa ananitaka. Alikuwa anataka kimapenzi. Sitaki. Sitaki. Sitaki, mimi sio Samidoh. Na mimi nilishaambia Karen Nyamu, mimi siwezi date Karen Nyamu. Unataka chokora? Sasa hii mimi ni chokora. Wakati ulikuwa unanitaka huku kwa Mkamba, nyamaza kidogo. Wewe nyamaza Mkamba.
Kase, mnapigwa na Mauria huko wanakuja kupiga kelele.
Ulikuwa unanitaka. Wakati nishakataa, ndio unajua sasa mimi ni chokora. So nataka kuambia Karen Nyamu, kesho tunakuja Senate. Utuue hapo kwa utuue. Leo tu sisi tulikuwa wajanja. Leo kulikuwa kunasoma budget. Tuwezi kuja. Mngetuua. Mseme sisi majambazi. Lakini kesho tunakuja hapo kwa Senate.
Lazima Kamau wa Kisumu apate deni yake. Kamau wa Kisumu hakutaki, ama wewe unataka Kamau wa Kisumu? Wewe kila mtu ni handsome, kila mtu ni mrefu, anakaa mzuri. Kwani utoseki na mrija? Tunasema Kamau atapata haki yake. Asanteni sana.
Leta. Shika hii kitu sasa. Kwanza mimi nacha nikupashe.
Tukuja hapo katikati.
Asanteni sana. Kwanza Nyamu, mimi naitwa Dennis Wanjala.
Kafupi, kuja katikati.
Wacha nikwambie Nyamu, huwezi kupanga vijana waende wakule kwa hoteli ya Kamau alafu ukose kulipa. Eti Nyamu anasema ati alitumwa na Rais William Ruto akule biashara yote ya huyu kijana, ati sababu Kamau alisema pikipiki yake State House hakupata.
Toa jina ya Ruto kwa hiyo kitu. Toa Ruto.
My friend, mimi utanifunza siasa.
Toa Ruto kwa hiyo kitu.
Utanifunza siasa.
Gol Ruto. Ruto pia alikula.
Mimi nataka kuambia Karen Nyamu.
Na Ruto na Karen Nyamu inaingiliana.
Karen Nyamu alisema na mimi nilimsikia akiongea.
Ruto anaingiliana hapo hapo.
Karen Nyamu amesema na mdomo yake kuwa ya kwamba Rais William Ruto aligharamika sana kwa maneno ya empowerment ya pikipiki State House.
Unajua watu one time mnatudharau sana. Wana wa urungu wano.
Sasa alisema hivyo.
Ruto donjo kanyo nade?
After kusema hivyo, Karen Nyamu akasema ati atakuja kukula vitu zote za Kamau wa Kisumu kwa hoteli ili alipishe deni.
Karen ni mtu wetu Lakini Ruto utakumbuka nani?
Mtu mwenye ametuma Karen Nyamu kukula kwa hoteli ya Kamau ni William Samoei Arap.
Hakuna utagoma na Ruto wewe.
Siogopi.
Hapana.
Siogopi. Siogopi.
Nyinyi watu one time mtapigwa.
Enda mwambie Karen Nyamu.
Nyinyi watu one time.
Enda mwambie Karen Nyamu ajui siasa tutamfunza.
Idhi go dho ng'ato ke walo kara une.
Enda mwambie Karen Nyamu asipolipa deni ya Kamau tutakuja hapo Senate.
Ka chwadi rumo ne. Ago ito chungu lakini
Usifikirie ati tunakuogopa we mama. Huyu malaya wa kisiasa huyu
hapana. Hivi chwadi dhogi ni.
tutamuonyesha. Enda mwambie Karen Nyamu tunampea 24 hours alipe Kamau wa Kisumu 29,900 850.
Ngani rome. Ago ito chula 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 chula.
Kabisa. Usipolipa wewe hakuna vile utakuwa women rep hapa Nairobi.
Lipe.
Hawezi.
And I want to tell William Ruto, kama unategemea huyo malaya wa kisiasa
Leo upate mdomo.
Yes.
akuja atakukampenie, tutamkimbiza hii Nairobi, atajua Nairobi ni ndogo. Wewe Karen, enda utafute bwana kwanza.
Bwana Yesu ama bwana gani?
Bwana, achana upumbavu.
Haya sawa, next.
Wewe ukiendelea hivyo utajua wewe ni nani.
Hata mimi nitaongea. Kamau.